Yanga Afrika sasa hivi kwa kifupi ni kwamba wao watengeneze timu tu, wasihangaike na mambo ya kusema kwamba mambo ya kichawi, kwa sababu sasa hivi wameingiwa na mambo ya kishetani tu, kila saa mambo ya kichawi kichawi tu. Watengeneze timu ili timu ije wasaidie katika ligi na mechi za kimataifa. Kama wataendeleza mambo hayo, sioni Yanga ikienda robo finali kwenye klabu bingwa barani Afrika. Sioni Yanga ikichukua ubingwa wa ligi kuu kwa design hii ambayo wanafanya mambo ya kishirikina, wala hawaogopi, na wanawako hadharani wanafagia, wanasema wanakutana na manyau, wanakutana sio na mapaka kidogo ya wang'ate. Ni vitu ambavyo vileti logic. Leo ukiwauliza Yanga Afrika kilichosababisha wakahama Chazami nani Azam Complex la, kimpira, ukiwauliza swala la mpira hawawezi kueleza, watakwambia tu mambo ya kishirikina. Kwa hiyo inaonekana sio watu wa mpira kwa ujumla. Yeah.
Shida iko wapi unadhani mpaka wakaamua kuondoka Azam Complex kuja KMC?
Wana timu mbovu. Timu sasa hivi ile yote imeshakuwa mbovu yote. Kuanzia yao yao, kuanzia huyo Chama, kuanzia Pacome, Babu Aucho.
Leo mnamdhihaki Chama,
Chama tena Chama afadhali ilikuwa Simba sasa hivi ambayo yuko Yanga ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wachezaji wengi sana Yanga Afrika wamedrop. Sijajua ni starehe, sijajua ni nini, lakini Yanga wamepoteana kabisa kabisa. Ndio maana sasa wanaamua kujiboost kwa kunywa supu. Maana bana, wanajiboost kwa kunywa supu. Na hiyo supu yenyewe hatujawahi kuona hata ng'ombe akichinjwa, tunashangaa tu wanakunywa supu. Sasa sijui nyama wanazitoa wapi. Yanga Afrika wana mambo ya ajabu ajabu, yani wana mambo ya kimpira, wana mambo ambayo sio ya kimpira kabisa. Ukiwauliza kwa sababu katoka Azam, mimi mpaka leo najiuliza kitu gani kuja KMC? Wanakuambia tu kwa sababu tumefungwa mechi mbili. Tengeneza timu. Hata sisi mwaka jana tulihama tukaenda mpaka Morogoro. Tulikuwa hatuna timu. Tulikuwa na visingizio kibao. Lakini baada ya safari kujipata sasa hivi tunatulia. Kokote kule tupo, ukitupeleka kokote tupo na ushindi unapatikana.
mnaonekana mna furaha kweli kweli. Ni furaha ya namna gani wana Simba ambayo mlikuwa mmeipoteza kwa muda mrefu, takriban misimu mitatu mfululizo. Hii leo tunaona msimu huu mna furaha baada ya wapinzani wenu kupoteza, lakini pia vile vile mna furaha baada ya kumfunga mtani wenu goli 1-0.
Yaani mbaya zaidi ni kwamba Simba sasa hivi imejipata. Haina wachezaji waliokuja Simba Sports Club kwa mwaka huu wamejipata. Kwa hiyo Simba ataendelea kuadhibu watu wengi tu. Sio timu ya wanawake tu, hata timu ya wanaume. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, tumeanza ligi vizuri upande wa wanaume na upande wa wanawake. Mbaya zaidi sisi tunaongoza ligi. Tena upande wa wanawake na hisi Yanga ameacha point 9 upande wa wanawake, wameacha point 9. Upande wa wanaume tumeacha point 1. Kwa hiyo Yanga mwaka huu ni kwamba hawana lao kwenye ligi ya NBC. Watashika nafasi ya pili na nimeshawaambia bingwa atakuwa Simba, wa pili atakuwa Azam, wa tatu Singida, Yanga atashika nafasi ya 4 kwa timu ambayo wako nayo mwaka huu.
Bwana mchungaji, tulizungumza hili. Ni kweli mwalimu akifunga mechi mbili anastahili kufukuzwa?
Inatoka umefungweje? Huyu Yanga hakuzoea kufungwa. Sasa kitendo cha kufunga goli mbili kama wamefedheheshwa. Wamefunga mechi ya kwanza, mechi ya pili na isingekuwa pamefanyika hii swala la kalenda ya FIFA, ni kwamba Yanga wangeendelea hivi, wangefungwa na mechi nyingine inayofuata. Hii kalenda itawasaidia kutengeneza timu, labda kutuliza ile tempo na kuja kuhamia hapa, labda ndio kitu ambacho kitawasaidia. Lakini hiyo mechi ya kimataifa hata nikiangalia Yanga Afrika, sioni Yanga Afrika ikishinda hiyo mechi. Hawezi kuwafunga wale mabwana hapo.
Yaani Yanga hii ishindwe kumfunga Ibenge katika uwanja
Sidhani. Nakwambia nyewe mjajua mnastukia tu. Yanga imeshuka kiwango muda mrefu. Mimi niliwaambia tokea ile mechi na Wabeshi ikiwa imeshinda goli 5 3, nikamwambia Yanga imeshinda goli 5, lakini Yanga siioni Yanga naijua mimi yenye kasi na spidi. Oh, mchungaji unaongea tu hujui, oh sio na nini. Leo wamekuja kuimprove. Sio mechi hiyo tu. Yanga wamecheza na wale jamaa wale Geita wale. Wale gold wale. Goal amerudisha huyu kipa akarudisha goli mikono nyuma akarudisha goli. Yaani kwa goli limeingia lile. Mechi na Azam je? Mechi na Coast, mechi na Simba. Ni mechi zote ambazo ameshinda kwa utata utata tu. Hajawahi kushinda pakiwa kwa salama. Kwa hiyo Yanga Afrika ni ama wabebwe na marefa ama jinsi mambo yao nao yafanya au kujibusti ndio wanasababisha Yanga iwe inashinda. Bahati sasa hivi mbinu zote sasa hivi zishajulikana. Kwa hiyo sasa hivi wacheze mpira wao kama na hii mpira wao nao waona wa kufungwa ndio mpira halisi wa Yanga Afrika. Lakini siku zote walikuwa ni watu wa kujibusti. Wanajibusti sio na supu, sio wanajibusti na mambo gani? Lakini siku zote mpira wao ndio ule unaona mechi na nini? Mechi na Simba, mechi na Coast, mechi na Azam, mechi na Singida. Ule ndio mpira wa Yanga Afrika wa kushinda goli moja. Ndio ule ndio mpira halisi wa Yanga Afrika. Na hii mechi ya juzi na Tabora ndio Yanga, yaani ukiangalia Yanga ile ndio spirit yao. Zaidi hapo unaona vitu vingine zaidi ya hivyo.
Bwana Ali Kamwe anazungumza na kuliweka bayana ya kwamba wameondoka katika uwanja wa KMC wa Azam Complex kwa sababu wakiwa wanafanyiwa hujuma na klabu ya soka ya Azam FC, lakini Azam wao wao wanabebwa na nyie wekundu wa Msimbazi Simba mnaungana kuifanyia hujuma klabu ya soka Young Africans. Ni Sahihi?
Ukishaanza kuwa na timu mbovu siku zote, hata sisi kipindi kile wakati tuna timu mbovu tulikuwa tunalalamika hivyo hivyo. Oh, marefari, oh, ukishakuwa na timu mbovu tu utaisha malalamiko. Tukaondoka hapa tukasema twende Morogoro labda itakuwa nafuu. Tunaenda Morogoro tunafungwa na Prison tena. Ukiwa na timu mbovu kokote utaka kuenda utafungwa tu. Kwa hiyo yeye timu yao watengeneze timu, wafanye reshuffle wachezaji wapya. Ila kama ni hawa ambao wako nao wataendelea kuteseka sana. Maana viwango vyao vimedrop. Chama hawezi kupa kitu kipya tena, washa drop. Azizi hawezi kupa kitu kipya tena. Babu Aucho hawezi kupa kitu kipya tena. Washa drop wale wote. Walikatoa wafanye reshuffle. Simba wao wamefanya reshuffle. Reshuffle ilikuwa inahitaji muda tu wa muunganiko. Bahati mbaya washaanza kujipata sasa hivi. Kikosi cha kwanza kinacheza, kikosi cha pili kiingiza kinacheza, wote wanakupa matokeo. Sasa unakuta kocha wa Simba sasa hivi anapata tabu first 11. Nani aanze? Kila mtu anamuona ni bora. Hii beki namba 2 ni bora zaidi. Wengine beki namba 3 ni bora zaidi. Makipa ndio usiseme. Mabeki wakati ndio usiseme. Viungo ndio usiseme. Hiyo ni Simba ambayo ina kikosi kipana mwaka huu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu Yanga wafanye utaratibu wa kusajili wachezaji makinda. Bila kufanya hivyo Yanga itaendelea kuumia sana. Na nyinyi waandishi wa habari mmewapa sana moyo wale watu. Msiwape moyo, waambieni timu yenu mbovu. Wajitafute waanze upya kama sisi tulivyoanza upya. Sisi tumeanza upya sasa hivi maisha yanaenda. Kokote unakotupeleka sasa hivi tunashinda. Tunaamua leo tushinde ngapi leo? Leo tushinde 4, leo tushinde 2, tushinde 3. Hiyo ndio Simba ambako kuna watu wengine hapo benchi wanaocheza na walioko benchi wana tofauti. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga wajifunze kwa Simba. Kujifunza si kosa. Ila uking'ang'ania kwamba unajua ndio utazidi kuharibikiwa. Dirisha dogo linakuja, Yanga atafute watu ili ushindani uwepo. Kwa wachezaji waliopo wale hawezi kupa tu kitu kipya tena.
Bwana mchungaji, tulizungumza hili hapa. Ni kauli ambayo alishawahi kuizungumzia kocha Francis Ibenge kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. Amezungumza na kuliweka bayana katika mtandao wake akisema ya kwamba anaifahamu katika ardhi ya Tanzania timu kubwa kuliko timu zote ni Simba Sports Club. Young Africans ni timu kama timu zingine ambazo zipo katika ardhi ya Tanzania. Na nukuu kile ambacho amekisema. Pengine labda kuiona Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Azam pamoja na Tabora imemfanya kocha Francis Ibenge kuzungumza maneno haya.
Ibenge yule anaishi Kongo lakini kama mbongo tu. Anajua kabisa Yanga jinsi ilivyo. Ibenge amewahi kusema kwamba Simba ya ligi na Simba ya mechi ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba ya mechi ya kimataifa ni tofauti kabisa na ligi unavyoiona. Ibenge anajua hilo. Alafu Yanga mechi za kimataifa waga zinamshinda miaka yote. Labda wengine sasa hivi ni watoto. Wengine labda ni watoto wajui. Yanga tokea zamani mechi za kimataifa waga zinamsumbuaga. Ndio maana unakuta huyu kocha wa Yanga Afrika Gamondi, mimi nawaambieni hawajasema lakini yule akashahesabiwa mechi. Na nahisi mechi hiyo ya tarehe 20 ngapi hiyo? Hiyo akitoa sare akifungwa anamfukuza. Ni kama unavyoona Nabi tu. Nabi alipewa mechi na Afrikani. Wakasema mechi hiyo ukifungwa uondokee huko huko. Bahati nzuri akashinda huko huko. Akawa lulu ndani ya Yanga. Kwa hiyo Gamondi naona wameshampa mechi moja hiyo. Baada ya hapo safari inaanza. Na kuhusu Ibenge, Ibenge anajua Simba ikicheza mechi ya mataifa na Yanga anaijua. Yanga hii mimi nakwambia katika kundi lao watashika nafasi, watashika mkia. Hii iweke kama receipt. Mimi nakwambia watashika mkia. Kwa sababu Yanga ninavyoiona hii iliyocheza na Geita, Yanga iliona hii iliyocheza na Singida, Yanga hii niliona juzi na Azam, akutanishwe sasa hivi na Emusalja, akutanishwe na Mazembe. Yanga mtamuonea huruma, akutanishwe na hawa jamaa wa Sudani, utamuonea huruma Yanga Afrika. Mimi nakwambia kwa kiwango ambacho anacho sasa hivi. Wachezaji wengi washafikia kwenye stop. Sasa hiyo kitu niwaambie toka siku nyingi, mkono kama mimi naongea disi. Mimi mtu wa mpira kweli kusione hivi. Nishawaambia Yanga ishafika kwenye stop, kinachosubiri ni kudrop. Na sasa hivi unaona wanavyo drop. Siku zinapozidi kwenda wana drop. Sio kwamba wanataka, wengine wametumika sana. Lazima ifanyike reshuffle ya kuleta watu wapya. Lakini kwa kuwang'ang'ania wale, na sisi tunataka waendelee hivyo hivyo, waende kusema kwamba wao na timu nzuri. Lakini ninachokuambia Yanga wamefikia top, sasa hivi Yanga wana drop. Na mtu ambaye pale naona anayebeba Yanga ni mtu mmoja tu, anaitwa Max Nzengeli. Max Nzengeli ndo naona yeye ndo anatumika sana. Na ukiangalia yeye ndo anaibeba timu kuliko tena. Hao wengine wote sasa hivi washafikia mwisho. Dube yule wa Azam ndo yule yule, Chama yule wa Simba ndo huyu huyu. Ukimwangalia Pacome ndo yule leo kacheza vizuri, kesho ndo vile tena. Ukimwangalia Azizi ndo hivyo, Babu Aucho kama kawaida kashachoka. Kwa hiyo wale walitafuta kupata rishafu. Na rishafu yao niwaambieni ilikuwa ni Kagoma. Ili Kagoma aje press namba nani? Ya Aucho. Bahati mbaya Simba wakamwahi. Kwa hiyo wakawa wamefeli. Kama walifeli sasa hivi ndo itabidi Shadogo labda wahangaike wapate mbadala wa nani? Wa Aucho. Aucho hawezi kupa kitu kipya tena. Ashafikia ukomo. Na bahati mbaya kashaanza kuaga. Hapa mimi mwaka kesho sitakuwepo na nyie tena. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga inahitajika marekebisho. Timu ambayo iko sasa hivi, timu bora kwa sasa hivi Tanzania. Timu bora ni Simba Sports Club kwa sasa hivi.
Na namba 10 bora kwa sasa hivi ndio anatoka Simba, no chance, Charles Ahoua. Anaitwa Jean Charles Ahoua, namba 10 bora kwa sasa hivi, ambaye yeye ana magoli mangapi? Ana magoli 4, 5 na assist 4. Si mnanielewa mpaka hapo? Ndio namba 10 bora kwa sasa hivi, na Simba ndio timu bora kwa sasa hivi, na Simba ndio inaongoza ligi. Sio Simba wanaume tu, mpaka Simba wanawake nao wanaongoza ligi. Ya wanawake nimemwacha Simba pointi 9 na hisi pointi 9. Kwa hiyo tunategemea kwamba si timu ya wanawake na hisi ndio mabingwa na Simba ndio itakuwa mabingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho fainali yeye na pamoja na Zamalek.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.